Mtazamaji wa Maelezo TV, tunaendelea kukujuza yale yanayoendelea katika mkutano wa 15 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma. Leo kilikuwa kipindi cha maswali na majibu. Miongoni mwa maswali yaliyoulizwa, serikali iliulizwa kwamba je, ni lini itatekeleza kauli ya kilimo ni uti wa mgongo wa taifa kwa vitendo? Na majibu ya serikali yalikuwa ni kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Frank George Mwakajoka, mbunge wa jimbo la Tunduma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa muda mrefu inatambua na inaunga mkono tamko la kilimo ni uti wa mgongo kwa taifa. Umuhimu wa sekta ya kilimo unajidhihirisha katika viashiria mbalimbali vya kiuchumi na kijamii kama vile mchango wa kilimo katika ajira, pato la taifa, usalama wa chakula na malighafi za viwandani. Takriban asilimia 65.5 ya wananchi wameajiriwa katika sekta ya kilimo. Asilimia 28.7 ya pato la taifa hutokana na sekta ya kilimo. Mazao ya chakula huchangia kiasi cha asilimia 65 ya pato la taifa litokanalo na kilimo. Zao la mahindi huchangia zaidi ya asilimia 20 ya pato la taifa litokanalo na kilimo. Mazao ya chakula na ya biashara yanachangia asilimia 70 ya kipato katika maeneo ya vijijini. Aidha, sekta ya kilimo ni muhimu katika mikakati ya kuendeleza sekta ya viwanda nchini kwa kuchangia takriban asilimia 65 ya malighafi za viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayo mikakati na mipango inayolenga kuimarisha sekta ya kilimo ili kuongeza tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo pamoja na kuwapatia wakulima masoko ya uhakika. Sera, mikakati na mipango inayotekelezwa ni pamoja na Sera ya Taifa ya Kilimo ya mwaka 2013, programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili yani SDP2, pamoja na sera na mikakati na mipango mingineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya jitihada madhubuti ya kutambua kilimo ndio uti wa mgongo ni kuanzishwa kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania yani TADB, ambayo inatoa mikopo ya riba nafuu ya asilimia 8 tu. Aidha, serikali imeendelea kupunguza ada, tozo na kodi katika kilimo, kuimarisha huduma za utafiti ikiwa ni pamoja na kuanzisha taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania yani TARI, na kuimarisha ushirika ili uweze kuwezesha na kusimamia masoko ya mazao ya kimkakati.
Wiki hii vipindi vya bunge vinaishia leo Ijumaa, lakini sisi Maelezo TV hatukomei hapa. Kesho tutakuwa live, tutakuwa mubashara moja kwa moja Ihumwa, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anazindua mji wa serikali. Endelea kuangalia Maelezo TV.